Kijana Hussein Idd mwenye umri wa miaka 20 anatuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa anasoma shule ya sekondari Komoto katika halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara. Mtuhumiwa huyo yupo nje kwa dhamana na atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Mwandishi wetu wa Manyara, Helen Kawiche, amefika nyumbani kwao binti ambaye anaeleza jinsi alivyorubuniwa.
News imefika nyumbani kwa wazazi anapoishi binti huyu ambaye amepewa ujauzito katika umri mdogo. Hapa anaeleza jinsi alivyoshawishiwa na kijana huyo kuingia kwenye mahusiano.
Akaanza kunishawishi nikiwa napita naenda shuleni, ananiita. Sasa na mimi nilikuwa ni sikatai, naenda namsikiliza, ananipa hela, ananiambia usitembee kwa mguu, ananipa hela kupanda boda boda, napanda, ananipa hela ya kula shuleni, naenda shuleni nakula.
Nimefika katika shule anayosoma Esperanza, lakini si jina lake halisi. Nimezungumza na mkuu wa shule ya sekondari Komoto pamoja na wanafunzi wa kidato cha pili kuhusiana na sakata hilo.
Utaratibu masomo yanasitishwa kuanzia hapo anakuwa mpata ujauzito. Ni kwamba huyu sasa ni mzazi, inabidi asitishe masomo, aende nyumbani afanye taratibu za kuweza kulea mtoto huyo, ajifungue salama.
Yaani kupata mimba ukiwa shuleni ni vibaya sana, sababu unaweza kusababisha wewe mwanafunzi kukosa shule. Kama hivi mwenzetu alivyoweza kupata mimba, akubeba mimba akiwa shuleni. Imetushtua sana sisi kama wanafunzi, sababu imemsababishia mwenzetu kukosa shule.
Ni msichana mdogo sana. Afu pia kwa hapo hivyo amekosa mambo mengi sana, ameshindwa kutimiza ndoto zake.
Kwa upande wangu mimi naona kama kushiriki mapenzi ni mbaya na unaona utakuwa una shule.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustine Senga amesema baada ya binti huyo kufanyiwa vipimo alikutwa na ujauzito wa miezi 4.
Binti mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Komoto na ni mkazi wa mtaa wa Negamsi. Baada ya vipimo, kwa sababu kumekuwa taratibu wa kuwapima wanafunzi wanaotiliwa mashaka na walimu wao, baada ya kupimwa katika hospitali ya Mrara aligundulika akiwa na ujauzito wa miezi 4. Na baada ya mahojiano alimtaja mhusika wa ujauzito huo kuwa ni anaitwa Hussein Idd mwenye umri wa miaka 20. Huyu ni Mnyaturu na ni mkazi wa Negamsi. Alimlaghai kwamba atakapomaliza shule ataweza kumuoa.
Mtuhumiwa huyo yupo nje kwa dhamana na atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Ikumbukwe kuwa kidato cha pili wanatarajiwa kufanya mtihani wa taifa mwezi Novemba mwaka huu. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.